Ya siasa kwa maana ya mgawanyo wa rasilimali kwa sawa. Taifa la wote, maslahi ya wote. Ndugu mgeni rasmi, leo kwetu sisi vijana wa mkoa wa Dar es Salaam ni siku ya pekee sana. Ni siku ambayo tunatimiza mwaka mmoja na nusu ya utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo tuliona ipo haja na ipo umuhimu wa kuandaa jambo ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kuweka kumbukumbu, lakini vile vile kujipa chachu wenyewe ya kusonga mbele. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Dar es Salaam tunakuwa na mpango kazi wa kila mwaka na tunakabidhi kwa kama taratibu na kanuni za chama zinavyohitaji, kwa maana tukiandaa mpango kazi wetu wa mwaka mzima tunaukabidhi kwa Ngome ya Vijana Taifa, tunakabidhi kwa sekretarieti yetu ya chama ya mkoa. Kwa hiyo majukumu yote ambayo tunakuwa tunayafanya kwa kipindi chote huwa ni utekelezaji wa ule mpango kazi wetu ambao tumeuandaa. Kwa hiyo tunakuwa tunapambania kutimiza majukumu yetu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunalifanya. Na mpango kazi wetu unakuwa katika mgawanyo wa ujenzi wa chama kwa maana ya ndani, lakini uenezi wa chama kwa maana ya nje. Utaona kwenye documentary wametuonyesha tuko na makundi mbalimbali ya vijana tunazungumza nao, lakini wameonyesha tunafanya usajili, lakini wanaonyesha vikao vya ndani. Hayo yote ni mpango kazi ambayo unakuwa unatuongoza katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo hii leo tulikuwa tunahitimisha mpango kazi wetu wa 2022 2023 rasmi.
Kitu kimojawapo ambacho tumekiweka kwenye ahadi yetu, tunasema sisi ni chama cha vijana. Hatusemi tu sisi ni chama cha vijana, tunaishi kuonesha kwamba vijana ni sehemu kubwa ya chama. Na hapa tunaona umati wote huu, tunaona viongozi wengi ni vijana, tunaona vijana wa kike na wa kiume. Tunataka tuongezee, twende mbele, tuwaone pia na vijana wanaotoka kwenye makundi maalum. Lakini sio hivyo tu, mmeona wakati tunachagua wanachama ambao wamekuwa sehemu ya baraza kivuli, sehemu kubwa ni vijana, karibia asilimia 50 ni vijana. Lakini sio hivyo tu, asilimia 55 ni wanawake, wengi wao ni wanawake vijana. Kwa hiyo tunaendelea kujivunia kuonekana na kuwawezesha vijana kuwa viongozi, tukiwaamini vijana kwamba wanaweza kufanya kazi kwenye maeneo makubwa kukiendesha chama bila woga, lakini tukiamini kwamba tunaweza kuwafunda vijana, tunaweza kuwaelimisha vijana na wakaendelea kuwa viongozi bora zaidi. Ninaamini viongozi wa vijana wa Dar es Salaam hawajatokea tu, kama tulivyoona wanaongozwa, wanasaidiwa, wanaelekezwa na viongozi wa mkoa ambao tumeona viongozi wa mkoa wamesimama hapa na kueleza jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kazi vizuri na vijana wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunataka hilo lionekane kwenye kila ngazi, tukianzia mikoani, majimboni, kwenye kata na kwenye matawi. Tunapokuwa na viongozi vijana, tuwaelimishe, tuwatie moyo, lakini pia viongozi wale tuliopo tuzidi kuwaimarisha ili hawa vijana wafanye kazi kwa kujiamini. Tunajua vijana watakosea, warekebishwe, lakini waendelee kukaa kwenye mstari ili hatimaye tuwe na chama imara chenye vijana imara, vijana wenye uthubutu, vijana wenye mawazo mapya, makubwa, mawazo ambayo yataleta mabadiliko.